Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Maskani ya Waja Wema. Utakuwa nami mtangazaji wako Sonde Richard, rambana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kama ilivyokuwa ada katika Maskani ya Waja Wema ni kukutana na Waislamu ambao wana taaluma mbalimbali, wana ujuzi mbalimbali. Leo tumepata bahati ya kutembelewa na kijana mdogo ambaye kwa taaluma yake yeye ni huwa anatoa mawaidha. Ameonekana sana kupitia mitandao ya kijamii. Unataka kujua mengi kuhusu mtoto huyu, ungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tupo na familia, tupo na mwalimu, tupo na kijana mwenyewe ambaye anafanya taaluma hiyo ya kutoa dawa mbalimbali kupitia misikiti mbalimbali. Labda tuanze na wakubwa kidogo. Mzee, tunaomba ujitambulishe, unaitwa nani na mambo mengine yote kuhusiana na wewe mwenyewe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi ma sha Allah. Alhamdulillahi ala ni'mati lislam. Mimi naitwa Baraka Ramadhani Zaidi Baraka, naishi Kiluvya kwa Komba. Ni mwenyeji wa Kigoma Ujiji.
Ndio.
Mimi ndio baba wa mtoto, mashallah, alhamdulillah. Nashukuru sana kwa wito wenu wa hapa studio, alhamdulillah. Na mimi nimekuja hapa kumfahamisha ndugu yangu katika imani, kwa sababu huyu tumejua naye katika msikiti ambao unaitwa Darul Arqam, Masjid Sunna. Kuna shule inaitwa Darul Arqam ipo Kibaha maili moja, shule ambayo ndio mwanangu alikuwa akisoma chekechea.
Naam.
Ile ni shule kubwa sana. Sema tu wengi sana waifahamu, lakini ni shule kubwa sana. Kwa wale watu wanaifahamu, wanafahamu katika shule kubwa, ni shule ipo pale Kibaha maili moja, na ni shule kubwa na wanafunzi wengi na ni boarding kabisa, mashallah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sasa kipindi kijana wangu hata maidia mengi, yani baadhi ya maidia kidawa nadhani alipatia pale mengine kutokana na uwezo wake.
Alipata na.
Allah akampa kuwa tulhifadhi, ni katika fadhila za Allah tabaraka wa taala ambayo humpa mtakaye.
Naam, labda na shekhe hapa tumeona amepata kututambulisha, lakini bado hatujajua kabisa wewe vile ni kwa majina ni nani na unashughulika na nini haswa, na historia yako fupi kuhusiana na wewe na mtoto, mlikutanaje na uligundua nini hasa ikakupelekea kukutana, yani kumwendeleza mtoto kuhusiana na taaluma ya dawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Kwanza kabisa napenda kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Swala na salamu zimfike Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa kualikwa katika kipindi hiki adhimu ambacho kimetamani kufahamu kuhusiana na mwalimu au mmoja kati ya wataaluma wa kijana huyu Ramadhani ambaye ana trend hivi sasa katika mitandao mbalimbali. Kwanza kabisa ni washukuru waandishi wa habari, lakini vile vile ni washukuru wadau mbalimbali kwa michango yao ya dhati kabisa, wameshirikiana katika kueneza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia huyu kijana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man dalla ala alkhairi kafa'ilihi, yule anayetumika kuwajuza watu katika masala ya kheri anafanana moja kwa moja na mfanyaji. Kwa hiyo kwanza tunawapa shukurani kwa kazi kubwa mnayoifanya. Kwa jina naitwa Maulid Ramadhani bin Juma Njopeka. Mimi ni mzaliwa wa kijiji kimoja kinaitwa Morusembe, wilaya ya Mkuranga, mkoani Pwani. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alinipa nafasi ya kusoma, nikasoma katika sehemu mbalimbali. Shekhe wangu wa kwanza kabisa ni huko shekhe wangu wa kijijini ambaye ni Shekhe Ramadhan Kisinga, lakini nikapita sehemu mbalimbali. Baada ya hapo nikapata elimu yangu ya mutawasita pamoja na thanawi katika mkoa wa Iringa katika shule inayoitwa Darul Ulum. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala alinipa nafasi ya kupata scholarship kwenda nchini Sudani katika chuo kinachoitwa International University of Africa Khartoum, Sudani, na nikajiunga huko na masomo yangu katika kulliyati Sharia, ambaye katika kulliyati Dirasat al-Islamia takhasus Sharia. Allah baada ya hapo akanipa neema ya kupata sehemu ya kujishikiza kwa ajili ya kuwaendeleza watu, kuwafahamisha watu, kuwakumbusha watu, lakini kueneza elimu hii iliyokuwa adhimu katika sehemu moja panapoitwa Darul Arqam Learning Center, maili moja Kibaha. Ndipo kulikuwa mwanzo wa safari ya kukutana na kijana Ramadhani Baraka.
Mimi niko katika kitengo cha Islamic Studies pale. Kijana huyu alikuwa anasoma sehemu ya nasari, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala alimfanya kijana huyu kuwa ni kijana ambaye ana mapenzi mno na mambo ya dini. Katika jilsa zangu za elimu ambazo nilikuwa nikiziendesha pale darasa mbalimbali kwa vijana wa ngazi ya ibtidai na wengine, yeye alikuwa ni mmoja katika vijana wapenzi mbele kabisa, unamkuta safu ya mbele. Kitu ambacho cha ajabu kilikuwa kinanishangaza, nikawa najiuliza, hivi huyu kijana anapenda sauti ya kusikiliza, anapenda mjumuiko wa watu, au anaelewa haya yanayopita? Kidhati kabisa kutoka moyoni nilikuwa sina imani au nilikuwa sina yani matumaini ya kwamba huyu kijana anafahamu haya maneno, kwa sababu alikuwa elimu ni kubwa. Tunaeleza kuhusiana na mambo ya Riyadhu Salihina, Bulughul Marami, vitabu vingine na vitabu mbalimbali ambavyo ni vikubwa, mijalladati ambayo, lakini utakuta ni katika watu waliokuwa makini sana. Nikajaribu kufanya upembuzi wa kina ili kujaribu kutaka kufahamu hivi huyu kijana anavyokaa katika hizi jilsa anafahamu lolote. Nikajaribu kuwafuatilia baadhi ya vijana ambao nawaona wako naye, wakaniambia bwana, katika kijana miongoni mwao ambaye akikaa pale darasani hawezi kutoka sifuri ni Baraka Ramadhani. Kwa hiyo jambo hili au Ramadhani Baraka, jambo hili kwa kweli linitia hamu na nilihisi ana talent, ana kipaji, na ni kweli ni mtu ambaye ana historia kubwa sana tokea katika masomo yake. Kwa maana yeye ni mtu ambaye sio kwamba anatengenezwa tofauti na watu wanavyofahamu. Wasijue kwamba labda ni mtoto wa kutengeneza ili labda atangazwe mitandaoni, ni mtoto wa kutengeneza labda watu wanahitaji umaarufu. Huyu ni mtoto ambaye exactly kabisa ana talent ambayo Allah mtukufu amempa. Ana kitu ambacho vijana wengi huwa hatupati kitu hicho. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa hiyo nafasi na ni ya kweli kabisa. Hata kama kuna mtu ana mashaka anataka kujaribu kumfanyia interview ya kielimu kwa mustawa wa elimu yake ya nasari, basi atagundua kabisa huyu kijana yuko vizuri. Kwa maana shule aliyopita ni shule ambayo kubwa, lakini hata ufaulu wake ukiangalia ni excellent, excellent. Na kitu cha kwanza kikifundishwa darasani basi alikuwa ni wa kwanza kushika. Kwa hiyo hii ni katika upande wote, upande wa dini na upande wa kawaida wa elimu ya sekula. Kwa hiyo ni neema kubwa sana, na ni mzazi wake ni mmoja katika watu ambao alipewa taarifa. Sisi katika wataaluma tulimwambia kwamba kijana wako ni mmoja ya kijana ambayo Allah amekupa neema. Sasa ichunge neema hii, itumie vizuri, huyu kijana atakuwa ni mmoja katika nembo kubwa duniani. Na tunashukuru mashallah, hivi sasa Ramadhani Baraka anafahamika duniani kote kupitia mitandao, lakini amefahamika duniani kote kupitia TV na vitu vingine. Kwa hiyo ndugu katika imani, mimi wito wangu nawaomba mumuunge mkono kwa hali na mali, mumuunge mkono katika kusikiliza, lakini msimfanyie kwamba kama kwamba mnafanya watu kama kupata ladha, yani watu wasihisi kwamba labda kumsikiliza kwake ni kwa ajili tu ya kutamata, yani kwa ajili tu ya kupata ya starehe, kwamba kijana kaongea, watu wanafurahi, wanacheka. Maanake lengo na makusudio ipatikane ibra, yani ipatikane mazingatio. Mwisho wa siku hata sisi ambaye tuliochangia angalau herufi moja katika elimu yake, basi ule ujira aliotaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kuupata, ambaye madalla ala alkhairi kafailihi. Kwa maana yule kijana leo akimfunza mtu umuhimu wa swala akaswali, wallahi na mimi nina fungu, babake ana fungu, na kila mmoja aliyeshiriki basi atakuwa na fungu. Kwa hiyo tunahitaji tuone washiriki, watazamaji, wafuatiliaji wa AQ TV na wengineo wanamfuatilia katika hili. Jazakumullahu khaira kwa ufupi huo.
Mpenzi mtazamaji, tumepata kusikia maneno machache kutoka kwa ustazi kwa namna gani aliweza kugundua kipaji kutoka kwa mtoto huyu. Sasa turudi kwa baba. Baba, uligunduaje kwamba mwanao ana kipaji hiki cha kutoa dawa?
Mimi kwanza kabisa kugundua kama mtoto ana kipaji, kuna kipindi nilipompeleka ile shule Darul Arqam, nilikutaja kesi kwanza. Kesi ya kuhusu, sio kesi mbaya, kesi nzuri kuhusu mtoto kwa maana alikuwa na kuna baadhi ya vitu alikuwa anajua kuliko wanafunzi wote pale darasani. Sasa kuna shekhe mmoja al-akhi ambaye ndugu yake huyu mwalimu mwenzake Toshinasi, akamwambia na shehe bwana, hapo una kesi. Mtoto wako bwana ana elimu kubwa sana hapa darasani. Kwa hiyo mwalimu mwenyewe anakuta paka kuna baadhi ya vitu kama anamuelekeza mwalimu. Sasa mwalimu akamwambia bwana shehe, mimi bwana mtoto hadi anamfundisha hadi mwalimu. Sasa shehe kama unaniambia jamaa bwana, huyu mtoto ndio mchunge sana sababu ana kipaji.
Labda turudi kwenye kipaji. Tunapozungumzia kipaji, mtoto alikuwa anapata Kumuelekeza mpaka mwalimu. Sasa tukisema anapata kumuelekeza mpaka mwalimu, je, ni alikuwa anasoma ama ni iko tu yani kwamba nikabarikiwa kwamba yeye ni anajua tu hivyo?
Mashallah. Ndio. Huyu akubarikiwi kazaliwa anaongea ati au anajua ni wa dini, hapana. Ni juhudi ya wazazi. Juhudi ya wazazi. Lakini na ilham tu ya Allah tabaraka wa taala ambayo humpa atakaye.
Okay, turudi sasa kwa mtoto mwenyewe Ramadhani Baraka. Ramadhani Baraka, asalamu alaykum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhani Baraka, wewe unasoma?
Naam.
Ramadhani uko darasa ngapi?
La kwanza naam, alhamdulillah.
Ramadhani, kama tunavyoona watoto wengi sana ukiwauliza sasa hivi unataka kuwa nani, mimi nitataka kuwa pilot, mimi nitataka kuwa mwalimu, mimi nitataka kuwa daktari. Wewe kama Ramadhani unataka kuwa nani?
Nataka niwe hivi hivi alhamdulillah, nafikishie watu da'wa, watu wamjue Allah subhanahu wa ta'ala, Allah azza wa jalla. Naam. Watu niwafikishie da'wa na wamjue Allah subhanahu wa subhana, na wawe wanamcha Allah subhanahu wa subhana.
Ramadhani, tuachane na kwenye dini, labda unataka kuwa nani. Sasa turudi kwenye masomo mazima ya sekula, tukima biology nini hizo. Wewe unataka kuwa nani sasa huko mbele?
Katika masomo ya sekula alhamdulillah nataka niwe daktari inshallah, jazakallahu khair, alhamdulillah.
Turudi sasa kwa baba. Hebu tueleze sasa malezi ya Ramadhani yamekaaje kaaje kidogo.
Alhamdulillah, ni maandalizi na nia. Maandalizi na nia. Kwa sababu mimi kabla sijaoa nadhani kwa kweli nishe kuongea kile jamaa wangu aliniambia zamani. Siku tulikuwa na harakati ya Hizbu Tahariri. Kipindi najifunza dawa dawa. Kwa sababu na inshallah mimi naomba dua Allah kijalia nipate mtoto awe ni dai ya ulimwengu mzima ajulikane. Wallahi. Lakini mimi nadhani nisahau. Ila kwa siku moja rafiki yetu anaitwa Yahya akaniambia, shehe bwana, dua yako kwanza kaikubali bwana. Lakini maandalizi vipi sasa? Tumfuate Mtume jinsi alivyofundisha, jinsi na maana jinsi dua za kumwingilia mke wako, au sio? Na anapokuwa na ujauzito kusikiliza Qur'an. Kwa sababu Qur'an mtoto yaani mama anapokuwa na ujauzito anaposikia Qur'an, sio muziki. Sasa hivi tutafika kuna muziki. Uta mtu ana dini anapenda kufanya ibada, lakini sasa nyumbani kuna muziki, au sio? Kwa mimi napenda sana Qur'an kipindi yuko na ujauzito. Kwa hiyo napenda na Qur'ani ndio hiyo ni msingi katika maisha yako yote. Mimi mpaka leo hii nyumbani kwangu napenda sana kusikiliza Qur'an mpaka leo hii, si muziki.
Turudi sasa kwa ustazi wake na Ramadhani. Tunajua katika kufundisha vijana kuna changamoto nyingi sana. Unapata changamoto gani hasa unapokuwa unamfundisha kijana?
Naam. Alhamdulillah. Changamoto ambayo Ramadhani Baraka anayo ni ile ile ambayo baba yake mara ya kwanza aliyoieleza kwamba Ramadhani Baraka manake usitegemee ufundishe kitu vice versa alafu akakibeba hivyo hivyo. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho umekifundisha hata kimakosa, manake anakukosoa hata mwalimu kwamba mbona hapo sio. Kwa hiyo usimwambie kwamba 1 jumlisha 1 11, hawezi kukukubali. Kwa hiyo mwambie 1 jumlisha 1 sawa sawa 2. Kwa hiyo yeye ni mtu wa straight na ni mtu ambaye au ni mwanafunzi ambaye au ni mtoto ambaye hana hofu ya kukuambia kwamba hapo mwalimu umekosea au hapo mwalimu sijakuelewa. Kwa hiyo ukiangalia tofauti na umri wake na vitu ambavyo anaviendesha ni tofauti. Na hili naamini hata baba yake mwenyewe amelieleza toka mara ya kwanza. Tokea mashtaka ya kwanza kabisa aliyapata mpaka tukamuita kituoni kuhojiwa kuhusiana na ukorofi, na ukorofi uliozungumzwa hapa si ukorofi mbaya kama aliozungumza baba yake, akasema ni ukorofi mzuri, kwa maana mtoto wako tunahisi kwamba akili yake aliyokuwa nayo na standard ya elimu anayopewa ni tofauti. Ni sawa na mtu wa form 4 alafu kamfundishe vitu vya nursery. Yaani ni vitu ambavyo tunakuta baina al-mashariki wal magharibi. Kwa hiyo umri wake ni mdogo, lakini akaonekana kiu yake ni kubwa, lakini ni very active anapokuwa darasani.
Na vipi sasa tunaona anaenda kutoa dawa, labda anasimama misikitini anaelezea mada mbalimbali. Je, ni wewe ambaye huwa unamwandalia ama kuna mtu mwingine ambaye huwa anamwandalia hizo mada?
Sawa sawa. Kama tulivyoeleza tokea mara ya kwanza kwamba kijana ana talent, ana kipaji. Ni mtu ambaye anashika kitu hata kama hujamwambia ashike.
Kwa hiyo anaweza tu akakaa kuwasikiliza madai sawa sawa, wakawa kwenye TV sawa sawa, wakawa kwenye redio sawa sawa, atakiingia tu misikitini, hata hutuba ya Ijumaa, kwamba kama atakaa mbele ya hutuba ya Ijumaa akawa makini mpaka hutuba ikaisha, ukimwambia aieleze ana uwezo kuielezea takriban 50% ile hutuba. Kwa hiyo hana haja ya kusema kwamba lazima tumuandae, tutumie muda mrefu, kuna vitu apewe. Anahitaji tu ilmu, kwa sababu ilmu ndio ambayo inahitajika muongozo. Lakini swala la kuongea mbele za watu kwa kweli ni neema tu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa, ambayo sisi tunaita ni mihna au ni kipaji.
Ramadhani, hebu tutolee dawa kidogo kama zile ambazo huwa unafanya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. النبي الخاتم والإمام المعصوم والحسوة الحسنة والقدوة المصلح شرف الحواذر والبوادي زينة النوادي حوى محادي وحفظ الحادي. يا طريدا يا طريدا ملأ الدنيا اسمه وحدا لحنا على كل الشفاه وحد زهرته عسطورة لتلقاها عروات عن رواه. عما بعد، إخوة الإسلام، عباد الله، يا إخوة الإيمان، يا إخوة الإسلام، enyi ndugu zangu katika imani, enyi ndugu zangu Uislam, awalan yusikum wa nafsi bittaqwa Allahu azza wa jalla. Kwanza kuna budi kujusia nafsi yangu mimi na nyinyi ya kwamba tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Waitibau fi sunnati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kufata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa mwalimu wetu, mwalimu wa walimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mwalimu wetu, ambaye ndiye mwalimu wa walimu, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema idha tabayatu bil'ina waradidtu bizzar'i wa khadtum aznab albaqara wa taraktuhum aljihada fi sabilillahi salata Allahu alaykum dhulla. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mkijishughulisha na mambo ya biashara, idha tabayatu bil'ina, mkijishughulisha na mambo ya biashara, waradidtu bizarai, na mambo ya vilimo, wakhadtum aznab albaqara, na mambo ya kufuga mifugo, wataraktuhum aljihada fi sabilillahi, na mkaacha kufanya juhudi katika njia ya Allah subhanahu wa subhana, salatallahu alaykum dhulla. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema basi mtakuwa madhalili kabisa.
Mashallah, wapenda kheri kutoka Omani chini ya Abdul Kadir ambaye ndo CEO wa AQ Online TV wamejitolea. Abdul Kadir na Ramadhani atasomesha kuanzia hapa alipo mpaka pale ambapo atasema mwenyewe kwamba mimi nimefika hapa, basi inatosha. Naam.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, jazakallahu khaira.
Allah azza wa jalla amzidishie kheri insha Allah. Sheikh Abdul Qadir, naam, alhamdulillah, jazakallahu khair. Allah amzidishie kheri kwa sababu amejitolea kama kunisomesha, alhamdulillah, jazakallahu khaira insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunawashukuru wadhamini, masponsors ambao wamejitolea kwa ajili ya kumwendeleza kijana Ramadhani Baraka katika swala zima la kuitafuta ilmu, ikiongozwa na kiongozi wetu shekhe wetu Abdul Qadir Al-Jahdhami. Amejitolea kipaumbele kabisa katika huyu kijana ahakikishe anapata elimu, na kijana huyu tunawaahidi tutakuwa naye sambamba kumsaidia anapata elimu iliyokuwa yenye manufaa. Lakini kadhalika tunawashukuru hawa wadhamini ambao ni watu, na mtu anaweza kustaajabu kwa nini tunawashukuru watu. Tunawashukuru watu kwa sababu hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, yule ambaye asiyeweza kuwashukuru watu basi hawezi kumshukuru Allah.
Na mimi nashukuru sana kwa Sheikh Abdul Qadir kwa msaada huu mzuri sana unaotoa. Allah amjalie riziki yenye kuendelea, na Allah amjalie neema, amjalie imani na hekima katika maisha hapa duniani mpaka akhera inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV, wageni waalikwa, kwa niaba ya Sheikh Abdul Qadir pamoja na wamama wote wapenda kheri kutoka Omani, nimekabidhiwa mzigo hapa, nitawakabidhi kwa niaba ya Sheikh Abdul Qadir pamoja na wenzake wote ambao wao kwa namna moja ama nyingine wanafanya charity kama hizi hapa hizi. Shukran Sheikh.
Shukran jazila inshallah.
Naam, naam.
Allah alipe kila la khair inshallah, alhamdulillah inshallah.
Allahumma amin.
Azidishie neema, aepushe na maradhi inshallah. Hapo umri mrefu ni mafanikio mashaallah, alhamdulillah.
Hiki ambacho kimebahatika kupatikana kwa sasa hivi ni kile ambacho kitaweza kusaidia huduma ya elimu pamoja na mambo mengine kwa takriban ya miezi 6 ya kwanza. Ila kwa kila miezi 6 basi tutaendelea kupokea mizigo kwa ajili ya kijana wetu Ramadhani insha Allah.
Inshallah. Inshallah.
Kwa niaba ya AQ Online TV, maskani ya wajawema, hatuna la ziada. Tunasema asante kwa wapenda kheri wote kutoka Omani chini ya Sheikh Abdul Qadir Jahdhami. Tukutane tena wiki ijayo, wabillahi tawfik.